Sana nikiwa na wageni watatu kama mnavyowaona, na tutakuwa tunazungumzia moduli za umeme nuru. Moduli za umeme nuru ni kitu gani hii? Wataalamu wangu watafafanua ili uweze kufahamu kitu gani tunazungumzia. Mpenzi mtazamaji, kumbuka wewe ni mlaji wa hiki tunachozungumzia na watendaji wa kuhakikisha kwamba wewe unapata huduma inayostahiki nao hapa mezani wakizungumzia kwa upana kabisa. Naomba ufuatilie kwa makini. Kumbuka sehemu hii ya kipindi itakoma inapofika hapo saa 1:30, na baada hapo tutakwenda kwenye mada nyingine ya pili. Tuzungumza kwa upana zaidi, lakini kumbuka tutakuwa sema kipindi hiki kwa kupiga simu na kutuma ujumbe mfupi ambao utautumia hapa studioni. Nikukaribishe sana ndugu yangu mhandisi Matthew Matimbwi katika kipindi cha leo. Yeye ametoka Tanzania Renewable Energy Association TAREA. Hata kadhalika nikaribishe dada yetu Gladness Kaseka. Yeye ni afisa masoko mwandamizi kutoka TBS. Hata kadhalika nimkaribishe ndugu yangu Carlos Jones. Yeye ni msemaji wa kampuni ya Steps Solar. Karibuni sana. Naomba sasa nimkaribishe kutoka TBS dada yetu rafiki yetu Gladness Seka azungumzie. Tunazungumzia moduli za umeme, na hapa katikati kumekuwa na misako ya hapa na pale, wafanyabiashara wameona tunavamiwa, wanaoingiza huko wanaonekana kama ndivyo sivyo, lakini watumiaji hawaelewi inawezekana nini kinachoendelea huko. Karibu tueleze.
Asante. Nitaanza kusema kwanza TBS ni nini? Maanake kuna watu wengine wakisikia TBS wanafikia kwamba ni mapolisi. Hapana, TBS ni shirika la umma ambapo kwa sasa tunasema ni shirika la viwango. Kwa hiyo ni shirika la umma chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara na liliundwa kwa sheria namba 3 ya Bunge mwaka 1975. Lakini sheria hii baadaye ilikuja kufutwa na nafasi yake ilichukuliwa na sheria namba 2 ya mwaka 2009. Na hii ni baada ya mabadiliko ya kiuchumi na mambo mengine ili kuweza kulipa shirika nguvu zaidi. Sasa kwa sheria hiyo ya mwaka 2000, sheria namba 2 ya mwaka 2009, majukumu yetu kutokana na hiyo sheria sisi ndio shirika pekee tunatakiwa kusimamia na kutengeneza viwango katika sekta zote za biashara, huduma na uchumi. Na vile vile kuhakikisha kwamba hivi viwango vinatekelezeka katika hizo sekta. Lakini vile vile jukumu lingine tulilonalo, tuna jukumu la kupima sampuli, yani basi tu ya majukumu, tuna jukumu la kudhibiti ubora wa bidhaa uliopo, bidhaa ambazo zipo sokoni. Hilo pia ni jukumu letu. Sasa hivi karibuni pia pale TBS tuna kitengo cha kupokea malalamiko kutoka kwa wateja wetu, anaweza kama mfanyabiashara, anaweza kama mtumiaji. Kwa hiyo tulipokea malalamiko kutoka TAREA, wakisuspect kwamba kuna bidhaa hafifu za moduli za umeme nuru zipo sokoni. Kwa hiyo tulichukua malalamiko hayo na kuyafanyia kazi. Kwa hiyo shirika la viwango wali inspectors wake sasa inspectors wetu wakaguzi walipita katika maeneo mbalimbali ya hapa jijini Dar es Salaam na kuweza kubaini kwamba kuna baadhi ya bidhaa za umeme nuru ambazo kweli ubora wake unatiliwa shaka.
Wakaguzi wao
Lakini hatukiishia tukasema kwamba sisi ili kuweza kusema kwamba kweli hizi bidhaa ni hafifu lazima tupime. Kwa hiyo sampuli zikachukuliwa, sampuli 17, lakini yale maduka ambayo tulitilia shaka kwamba hizi sampuli ubora wake tuna mashaka nayo, tuliwaambia kwamba tunaomba zisiuzwe. Na zilikuwa sampuli kama duka moja ilikuwa na sampuli kama 13 21, lingine 164. Kwa hiyo tukaambia tunaomba kwanza visiuzwe hivi vipande mpaka tukapata yale majibu. Kwa hiyo tulipeleka kwenye maabara na majibu yalipotoka ilionyesha kwamba zile bidhaa zilikuwa chini ya kiwango, zilifeli. Kwa hiyo ina maana ni bidhaa hafifu. Na kilichoonekana kwamba kimefeli kikubwa ni haikuonyesha kwanza marking, tunaita ni marking and nameplate ilifeli, kwamba marking yake haikuwa proper, kulikuwa hakuna nani anatengeneza, nchi gani imetengenezwa, serial number ni namba gani, na vivyo kwa upande wa pili kiwango cha nguvu ya ile bidhaa zingine ilikuwa haionyeshi kwamba hii bidhaa hizi moduli ina nguvu gani, lakini nyingine ilikuwa inaonyesha kwamba labda ina nguvu ya wati 200, lakini ukienda kupima unakuta ile nguvu iko chini ya wati 200. Kwa hicho ndio kilichotokea. Kwa hiyo tukaita press tukasema kwamba tumepata haya majibu, kwa hiyo tunaomba hivyo bidhaa zisiendelee kuuzwa. Kwa hiyo na kitu kinachofuata hapo kwamba zinatakiwa either warudishe kule ama waziteketeze kwa gharama zao wao wenyewe. Ndivyo sheria inavyosema.
Okay, either waziteketeze ama wazirejeshe.
Kurejesha walikozitoa.
Watotoa, hiyo ndio sheria. Kakangu kutoka TAREA, karibu.
Asante sana. Kama nilivyokwisha tambulisha, mimi ni Mhandisi Matthew Matimbwi, ninatoka TAREA. TAREA ni taasisi ya nishati jadidifu ambayo inaundwa na watu ambao wanafanya kazi za kuendeleza matumizi ya nishati hizi hapa nchini Tanzania, na ni taasisi ambayo sio ya kiserikali, lakini kazi zetu zote tunazofanya tunafanya na vyombo vya serikali. Sasa sisi ni watu wadau ambao swala la matumizi ya umeme nuru hapa Tanzania ni swala ambalo ni kipaumbele chetu, na wafanyabiashara ambao wanaofanya biashara hizi za kusambaza bidhaa za umeme nuru ni wadau wetu wakubwa. Kwa hiyo swala la usimamizi wa ubora, kuhakikisha kwamba huduma zinazotolewa kwa mlaji ni bora, hiyo ni kipaumbele kikubwa cha TAREA. Kwa hiyo tumekuwa tukiona katika soko la umeme nuru hapa Tanzania bidhaa dhaifu nyingi zimekuwa zikiingia. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya kazi pamoja na watu wa TBS pamoja pia na watu wa wasimamiaji wa ufanyaji biashara FCC, lakini katika kufanya kazi kwetu na watu wa TBS ni kwamba matokeo yameanza kuonekana. Swala la bidhaa dhaifu kuwepo sokoni limekuwa na athari kubwa sana. Limekuwa na athari kwa uchumi wa Mtanzania anayetegemea nishati hii, kwa sababu anakwenda dukani analipa pesa akitegemea kwamba atapata huduma ya nishati kutoka teknolojia, halafu hapati kitu. Na kitu kingine, hizi bidhaa dhaifu pia zina athari kiafya. Unaponunua bidhaa iliyo dhaifu mara nyingi inakuwa na athari kwa afya na pia athari kwa mazingira. Sasa wajibu wetu mkubwa ni kuwaonyesha wasimamizi wa viwango wapi bidhaa hizi zinauzwa. Hilo moja. Upande mwingine, wajibu wetu ni kutoa elimu kwa Mtanzania kwamba anapokwenda sokoni anawezaje kutambua kwamba bidhaa hii ninayonunua ni nzuri ama dhaifu. Sasa hizo ni kitu mojawapo ambacho kimetuleta hapa. Hapa mbele yetu tuna mifano ya paneli zilizo dhaifu ambazo tungependa kutoa maelekezo kwa wananchi ili aweze kuwasaidia wanapokwenda sokoni waweze kutambua kwa uwezo wao wanawezaje kutambua bidhaa zilizo dhaifu. Hicho ndio kitu kimojawapo kinatufanya tuwepo.
Karibu.
Asante sana. Sasa mfano ninataka kuonyesha moduli hii hapa. Ukienda sokoni sasa hivi moduli zilizo dhaifu, hizi ni moduli ambazo ziko sokoni, utakuta zina rangi mbili tofauti. Sehemu hii hapa ni sehemu ambayo ina moduli ambayo vipande vyake ni vizuri, vyenye rangi hii nyeusi nzito, lakini hapa chini unakuta kwamba kuna vipande vya moduli ambavyo rangi yake ni ya bluu nyepesi. Sasa huu utofauti tayari wewe ukishaona moduli na rangi mbili tofauti inatosha kabisa kukupa mashaka kwamba hii moduli yetu hii inayotaka kununua sio sahihi. Sasa katika moduli kama hii, sehemu hii hapa ya chini ambayo ina rangi ya bluu nyepesi, ukweli hivi vipande vilivyopo hapa sio vipande vya sola, hii ni karatasi.